Ile kule uliniambia kwamba kuna vitu vyako umeviacha kule ulipokuwa umepanga mwanzoni. Si ni vyema nikusindikiza ukafuata vitu vyako kule ulikokuwa umepanga mwanzoni uliponiambia.
Wenye nyumba. Wenye nyumba wenyewe. Wenyewe. Hasani, Sheikh Hassan.
Ingia, mlango uko wazi.
Asante. Ah, uonekani bwana.
Ah, nipo bwana shehe, nipo shehe.
Ah, umeadimika kweli kweli.
Ah, kuna nani, kuna mambo fulani tu hapa nyumbani aliingiliana bana, ndio maana ukuja nione.
Ah, bwana ndio hivyo. Asante kutembelee ndugu yangu.
Ah, karibu tu, karibu kae.
Ah, asante sana bwana.
Karibu shehe, tupo.
Ah, asante sana bwana, siku nyingi hupatikani msikitini. Kasema huyu bwana anaumwa. Kasema je kutembelee ndugu yangu.
Ndio.
Kwa sababu siku nyingi kweli. Si unajua sisi sala ndio kiungo cha dini. Najua Mwenyezi Mungu anasema wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina.
Ndio, ndio.
Na nikasema bana nije kufanyie jaula, nikutembelee ndugu yangu.
Ndio.
Kwa sababu msikitini upatikana, labda unaumwa.
Ah, kama jinsi nilivyokuambia pale mwanzo kwamba nilipata changamoto hapa nyumbani. Yaani nilikuwa na umuumwa kidogo,
Sawa sawa.
nilikuwa na malaria vile.
Ndio. Vipi hali lakini sasa hivi?
Hai, sasa hivi namshukuru Mungu, alhamdulillah, naona niko vizuri.
Ah, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu na ile swala ulenieleza.
Ndio.
Unajua shemeji hujafunga naye ndoa.
Eh.
Na kwenye kuja kukushauri ufunge naye ndoa.
Ndio.
Dada, habari vipi lakini? Dada nakusalimia au bubu?
Hamna, sio bubu, anaongea kabisa.
Dada nakusalimia dada.
Salama tu kaka, kwema?
Kwema.
Mzima lakini.
Ah, bwana namshukuru Allah kwa kweli.
Ah, tupo.
Asante. Shemeji uko sawa kweli?
Ah, achana naye bana.
Au mna maugomvi yote?
Hamna, achana naye tu.
Sababu nataka nizungumze ile swala mkiwa wote pamoja.
Ndio.
Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sisi tunaambiwa msikaribie zina. Kwa hiyo mnatakiwa mjitahidi. Hakika ya zina ni uchafu na ni njia mbaya. Bana sawa bana, mimi niendelee na majukumu yangu. Bana nipita tu mimi kuwafanyia jaula kidogo. Kwa mimi mnipe ruksa. Nipe ruhusa.
Ah, unataka kuenda eti?
Bana tunajua tukaendelea na majukumu kwa sababu leo na ziara, waumini wangu nawatembelea na ziara ndefu sana leo.
Basi haina shida shehe. Karibu tena.
Haya, basi hakuna shida.
Haya, karibu karibu.
Lakini hilo swala tujitahidi.
Sawa sawa.
Hilo swala la ndoa.
Yaani usiwaze kabisa shehe, usiwaze.
Si Waislamu hatuishi kwa mazingira hayo.
Usiwaze kuhusu hilo shehe.
Basi na msikitini sasa kama umenaniko vizuri, tuanze kuhudhuria msikitini.
Ndio. Basi haina shida.
Khamsu salawatu.
Basi haina shida.
Haya, asante.
Haya, asante sana.
Haya. Haya dada, kwaheri. Haya.
Samahani kaka.
Bila samani.
Hivi huyu ni shehe kweli au?
Habari za mchana dada.
Salama kaka, kwema.
Mnaendeleaje? Habari za hapa?
Salama.
Inshallah mimi natoka.
Karibu.
Kuja kuwafanyia jaula kidogo. Huyu ndugu yangu siku nyingi simuoni msikitini.
Asante. Asante.
Haya, mchana mwema.
Karibu.
Eh, ni huu ni shehe anayejulikana. Kwani umeuliza hivyo? Kuna nini?
Nilikuwa nauliza tu kaka.
Basi ndio hivyo, huyo ni shehe.
Haya, haina shida.
Haya, labda kuna kingine. Basi.
Wewe tena mtoto anakujua, we mchawi acha zako, mtoto huyu wa maajabu. We mchawi acha zako, chochote utakacho, mtoto huyu wa maajabu.
Mwache.
Mwachenge.
Mwantu, mbona umepoa hivi sikuelewi?
Si umetoka sasa hivi tu wewe mkuu?
Mimi?
Ndiyo.
Ah, huyo atakuwa ni Manse.
Manse?
Sikukwambia kabla Mwantu. Sisi tumezaliwa wawili. Tuko mapacha. Mimi ni Mansu, yeye ni Manse. Atakuwa huyo alikuja. Yeye akashika mambo ya dini. Mimi nikaamua nichukue mikoba ya kichawi. Kwa wala usihofu Mwantu. Labda kuna jambo wote kukamisha kazi yetu.
Kazi imenishinda mkuu. Huyo mtoto ana nguvu hatari sana.
Haiwezekani hiyo kazi kushinde Mwantu. Hiyo kazi lazima iwezekane. Sijui tunaelewana?
Sasa mkuu, tunafanyaje hapo?
Basi hilo niachie mimi. Nitakufahamisha na nitakuita. Hatuwezi kushindwa.
Sawa mkuu.
Mwache.
Mwachenge.
Mtoto huyu wa maajabu, wachawi wanataka damu.
Yaani huyu mwanamke. Yaani mimi nasaidia watu.
Gablo.
Karibu. Bwana mdogo, mbona ghafla sana vipi?
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Za hapa nyumbani vipi?
Salama tu. Za nyumbani vipi?
Salama.
Mama jambo.
Mama jambo.
Karibu.
Sawa.
Leo umenishtukiza. Nimeshazoea ukitaka kuja unanipigiaga simu, wewe bro nakuja hapo.
Simu yako nilikuwa najaribu kukupigia lakini ulikuwa hata hupatikani.
Basi haina shida, labda ni mtandao tu, lakini simu yangu ipo on kabisa.
Sawa. Sasa bro,
Ndio.
mimi kuna jambo moja limenileta hapa sana.
Ndio.
Kuhusiana na shemeji. Shemeji jana alinipigia simu kuhusu wewe na yeye hampatani. Kisa kuna binti amekuja hapa, sijui umemsaidia huko mtaani na kumleta hapa. Lakini shemeji hamuelewi. Anakushauri kwamba wewe mwanamke mtoe, lakini wewe hutaki. Sasa mimi nikuja kuzungumzia hilo swala. Sawa? Unajua kaka, muda mwingine uwe mtu unayejielewa, mwenye akili timamu, ukiwa kama ndugu yangu.
Naam.
Sasa kaka, yule mwanamke uliyemsaidia, unajua kwao au sehemu ambayo alikuwa anaishi, unaijua?
Ndio. Mimi kusema kweli ile sehemu sijui, lakini ameshawahi kuniambia kwamba alikuwa amepanga sehemu. Baba mwenye nyumba yake alimfukuza. Kwa hiyo sasa nilikuwa natoka zangu msikitini, nikakutana na yule binti njiani. Akaniomba msaada. Sasa na mimi nikaona nimsaidie, lakini sio kwa ubaya. Lakini huyu mke wangu sasa naona sasa hivi sasa ameanza kunipanda kichwani.
Unajua kaka,
Ndio.
muda mwingine huwa unafanya uchunguzi, sawa? Kabla ya kumsaidia mtu, inatakiwa ujue sehemu anayoishi au pengine ulizie wazazi wake. Sawa? Huwezi kukuta tu mtu na kumleta hapa kujua alikotokea ni wapi. Mimi nakushauri, hebu jaribu kumsikiliza shemeji.
Ndio.
Sawa?
Lakini sasa unajua huyu mwanamke.
Shemeji, karibu tupo.
Asante shemeji. Shemeji, habari yako?
Salama shemeji, kwema?
Kwema. Jina vipi jambo?
Ajambo shemeji.
Haya, kwa elini basi mimi nilipita kuwasalimia mara moja. Shemeji, kwa elini basi.
Shemu. Karibu shemu.
Asante. Mimi nilipita mara moja kuwasalimia hapo.
Mbona ghafla shemeji?
Kuna sehemu tena nataka niwahi.
Aya shemeji,
Kaka.
Naam.
nashukuru.
Asante shemeji. Kaka.
Naam.
Basi mimi ngoja niwaache.
Basi haina shida.
Ila niliyoyaongea naomba uyafanyie kazi, sawa?
Wewe hebu njoo kae hapa.
Alafu mimi sio wewe.
Lakini si umesikia?
Sijasikia.
Narudia tena, njoo ukae hapa kwa herufi kubwa. Njoo ukae hapa. Hujasikia? Si nimekuita?
Umenihitaji, mimi ni wewe.
Kwa uji.
Nakuja.
Kwa hiyo sasa wewe mwanamke ukaamua kabisa umuite mdogo wangu umwambie matatizo hapa nyumbani.
Kwa hiyo unatakaje?
Mbona mimi mdogo wangu sijamwambia kwamba huyu mtoto sio wa kwangu? Tena kikaragosi chako mbona mimi sijamwambia? Muone bwana. Alafu wewe mbona mimi sijamwambia mdogo wangu kuwa hiki kikaragosi chako sio cha kwangu?
Eh? Unasemaje?
Kikaragosi.
Kwa hiyo unatakaje?
Kwani unatakaje?
Na unatakaje?
Kwani umesimama sasa kunionyesha kwamba wewe mwanamke eti?
Eh, mimi mwanamke, kwani unanionaje?
Hii dunia imeisha. Sasa
Yote ishafu ipite.
unasemaje?
Hujaelewa?
Alafu wewe mwanamke wewe.
Eh, nimefanyaje?
Wewe hebu nyamaza kimya kwanza. Nataka kunipanda kichwani eti. Takuja nikulalue sasa hivi. Hebu kaa hapo.
Thubutu.
Mimi.
Utakacho wewe tena mtoto anagundua, we mchawi acha zako, mtoto huyu wa maajabu, we mchawi acha zako.
No. Ah. Na shida na wewe bana.
She.
Habari za mchana.
Salama kwema?
Salama tu kwema.
Kwema.
Baada mimi nikutafuta. Na swala moja nataka nikwambie. Na hili jambo wewe ndo utakayemwambia ndugu yako. Yule si muumini wangu mimi pale.
Sawa.
Na nafika mara kwa mara pale. Wana migogoro na mke wake. Mke wake anamtaka yule Hasani amfukuze yule binti. Yule binti tunamfahamu? Unamfahamu yule binti anaishi naye pale?
Eh.
Sasa sisi ni watu wa hisani. Sasa nakuomba kitu kimoja. Umshauri ndugu yako yule binti asimfukuze pale. Kwanza yule binti ndio atakayemletea utajiri pale. Na yule binti huenda akimfukuza pale makubwa huenda akawapata. Sababu wewe mtu kamkuta tu njiani, mtu anaomba wamepita watu wangapi? Kwa mshauri wasimfukuze yule binti. Yule binti aishi pale. Ile ni bahati. Umenielewa yuno?
Unajua she, muda mwingine nashindwa kukuelewa kabisa sawa. Sasa wewe ya Hasani na mke wake yanakuhusu nini?
Waumini wangu wale.
Sawa. Hata kama ni muumini wako yule Hasani, lakini mke wake sio muumini wako wewe.
Sasa mimi ndo wale nimekutafuta wewe. Wewe angalia nimetoka kule huu mguu wa kwako kuja kutafuta. Bahati nzuri tumekutana hapa. Naomba tu nifikishie ujumbe kwa shemeji yako na kaka yako, yule binti wamwache. Mimi ni shekhe mkubwa eti. Najua umenielewa bana. Yaani jitahidi sana, usipuuzie. Sababu pale migogoro kuhusu yule binti. Kwa naomba unisaidie leo, ndugu yako atakuelewa. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Basi ulifanyie Hilo swala ulifanyie kazi. Sawa?
Haya, sawa.
Basi sawa. Haya.
Huyu shehe angejua kuwa anachochea moto asingeongea haya. Yule lazima atoke pale, lazima atoke.
Kaka katoto. Kaka katoto hivi kananichekelea kama vile katoto kangu, wakati sio hata kanangu. Wewe sasa, dawa yaka katoto aka ni ukachukua kwenda ukatupa kule, na niangalia nini wewe, nakubeba naenda kutupa kule nje na mama yako sikuoni.